Haleluya. Kama unaandika, andika neno kichwa cha habari kinachosema nafasi ya kukata rufaa kwa Mungu. Nafasi ya kukata rufaa kwa Mungu. Isaya 38:1-5. Nafasi ya kukata rufaa kwa Mungu, Isaya 38:1-5. Nitasoma kama neno la Mungu linavyosema. Biblia inasema hivi: siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hali ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunasoma habari hii katika Biblia inayomzungumzia Hezekia ambaye alikuwa ni mfalme kipindi hicho na wakati huo, lakini pia tunamwona nabii Isaya jinsi ambavyo Mungu alimtuma kwenda kumwambia ile ambalo alitumwa. Kichwa kinasema nafasi ya kukata rufaa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Najua wapo wanasheria hapa, lakini yawezekana umeshasikia kwa habari ya kukata rufaa. Mtu anayekata rufaa ni mtu ambaye amekwisha hukumiwa, hukumu ikishatoka mahakamani, na kama hujaridhika na ile hukumu, basi unaruhusiwa kukata rufaa. Maana yake nini? Kwamba unataka kurejelewa kwa ile hukumu ambayo imetolewa. Yawezekana hukumu ambayo imetolewa hujaridhika nayo au una mashaka nayo. Haleluya. Maana yake unaona haki haijatendeka, unataka kurejelewa kwa hukumu ili haki yako ipatikane. Haleluya. Nafasi ya kukata rufaa kwa Mungu. Maanake Mungu tuliye naye leo, Mungu anayeishi, Mungu anayetenda, iko nafasi ya kukata rufaa na kumwambia Mungu, hebu tazama kwa upya, hebu rejelea yale ambayo umeyasema, rejelea ile hukumu ambayo umetoa, na Mungu yuko tayari kusikiliza na Mungu yupo tayari kusikia. Haleluya. Tunamwona Hezekia mfalme ambaye Biblia inasema yeye aliugua siku hizo, aliugua akawa katika hatari ya kufa. Biblia inasema alikuwa katika hatari ya kufa. Haleluya. Naamini jambo moja ambalo lipo katika familia, katika maisha yetu ya kawaida, mtu anapougua akifikia hatari ya kufa, kama ni baba mwenye familia, kama ni kiongozi katika ukoo, kama ni kiongozi katika nchi, maana yake lazima kuna mifumo ambayo itakuwa karibu na yule anayeumwa ili kujua hatima ya mwisho wa uhai wake. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni baba, maana yake watoto watakusanyika, aliyoko Mwanza, aliyoko Shinyanga, aliyoko Mtwara, aliyoko Kigoma, aliyoko Dar es Salaam, ni lazima watakutanika pamoja ili wasikilize shauri la mzazi dakika za mwisho anasema nini. Na ukikuta familia yenye mikanganyiko, watamlazimisha mzee, hebu andika usia, weka hapa, weka mgawanyo wa mali hapa, tujue utakapokufa kinachoendelea nini. Haleluya. Sasa kama ni mfalme ndiye anayeumwa, maana yake nchi lazima itakuwa viongozi wakubwa watakuwepo pale kuiangalia hali ya kiongozi inaendeleaje. Bwana Yesu asifiwe. Anasema alikuwa katika hatari ya kufa, hatari ya kufa maana yake dakika na masaa yoyote ni mtu anayeumwa, muda wowote mtu anaondoka, lakini bahati mbaya anatokea Isaya. Anatokea Isaya nabii mwana wa Amos, na analeta taarifa kwa Hezekia, taarifa ambayo yamkini kwa kuwa ni mfalme alipata muda, yawezekana walioondoa watu wengine wasiohusika. Hebu mpisheni kwanza nabii, analipi? Analipi kwa mfalme, anataka kuongea nini? Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana alipoachiwa nafasi ndipo alipoongea na mfalme kumwambia Bwana, hakika lazima uondoke.
Lazima ufe. Bwana Yesu asifiwe.
Lazima ufe, kwamba hakika wewe utakufa na wala utaendelea kuishi. Nataka nikwambie jambo hili kalaiti, kama ningekuwa ni mimi, naamini hata kama ungekuwa ni wewe, ni jambo ambalo lingeleta shaka ndani ya moyo wako, lingeleta wasiwasi. Lakini Biblia inasema hivi,
Hezekia alipoambiwa aligeukia ukutani akamwomba Mungu na akalia sana sana. Haleluya.
Biblia iseme kwamba akaita ndugu, akaita jamaa, akaita marafiki, akaita mke wake, akaleta viongozi, awaambie kwamba jamani, mimi naenda kufa. Habari ambayo imeletwa na nabii si habari njema, bali ni habari mbaya, kwamba kuishi kwangu kumefikia ukomo. Nataka niachie maagizo haya kwa habari ya mali nilizo nazo, kwa habari ya vitu nilivyo navyo, mgawanyo wake utakuwa ni huo. Lakini Biblia inasema Hezekia hakufanya hivyo. Alijua kwamba ipo nafasi ya kukata rufaa. Maisha yake aliyoishi mbele za Mungu alikuwa anayajua kwamba yalikuwa ya haki, alitenda mema, na ndio maana alikuwa na nafasi ya kwenda kugeukia ukutani na kumkumbusha Mungu kwa habari ya maisha aliyoishi, na kumkumbusha Mungu kwa habari ya matendo aliyotenda, na kumkumbusha Mungu kwa habari ya uongozi aliyokuwa nao akitumika.
Haleluya. Haleluya.
Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya. Maisha yako unayoishi leo yanaweza yakawa ni sababu ya kumwambia Mungu, gairi ubaya huu, gairi jambo hili, ya kumwambia Mungu, ninahitaji utende jambo hili, ninahitaji ufanye hivi, kwa sababu maisha yangu niliishi kwa mfumo huu. Nataka nikwambie kuna watu ambao hawawezi wakasema chochote mbele za Mungu kwa sababu maisha yao wanayajua, njia zao wanazijua, hata shetani anawashangaa kwa yale wanayofanya katika dunia hii. Yawezekana wengine wapo kanisani, lakini maisha yao na matendo yao
ni chukizo mbele za Mungu.
Hezekia, Biblia inasema angekuwa ni mtu mwingine angesema jamani, hebu nikusanyeni watoto, hebu nileteni ndugu zangu, niwaambie kwamba jamani, habari inayoletwa na huyu jamaa na jamaa alipotoa ujumbe akageuka, akatoka, akaendelea na maisha yake. Hakuna bargaining. Unajua kusema kwamba basi nabii, naomba uniombee, kama Mungu amezungumza na wewe kwa habari ya mimi kufa kwangu, basi naomba umwambie hivi kwamba tafadhali, chonde chonde, unajua bado sijamalizia kule, kuna shamba nilianza kulima bado halijaisha. Mwambie Bwana, korosho zimeanza kudondoka, bado sijamalizia kuokota. Mwambie mimi na madeni bado sijamaliza kulipa, mimi na jambo hili bado sijafanya, watoto wangu wako shule, nani atawasomesha? Nataka nikwambie Hezekia akaona hakuna sababu kwamba nina fursa ya kwenda mbele za Bwana, nina fursa ya kumgeuzia uso wangu ukutani na kumwambia Bwana, niko hapa, japokuwa umesema nitakufa, lakini sawa, kumbuka haya, hata kama nitakufa, lakini Bwana kumbuka hili. Akamwambia Bwana kumbuka hili. Nataka nikwambie, jaribu kutenda yaliyo mema unapoishi katika dunia hii. Usiishi kama vile wewe uko peke yako, usijiangalie maisha yako. Nataka nikwambie, unapotenda, Biblia inasema tunapofanya mambo mengine, fanya kama unafanya kwa Bwana. Haleluya! Tenda kama unatenda kwa Bwana. Bwana ataweka kumbukumbu. Kumbukumbu zako zipo kwa Bwana, zipo kwa Mungu. Kile kitabu cha kumbukumbu kina mambo yako unayotenda, lile unalolifanya leo, hata kama unaliona dogo, nataka nikwambie mbele za Bwana linawekwa kumbukumbu. Haleluya watu wa Mungu, haleluya watu wa Mungu, haleluya watu wa Mungu. Ipo siku litakusaidia. Maombi yako unayoomba leo yanakuwa ni akiba ya baadaye. Matendo mema unayotenda leo yanakuwa ni akiba ya baadaye. Utumishi ulionao kama ni serikalini, nataka nikwambie utumishi wako kwa watu unaotenda ni akiba yako ya baadaye. Kama ni mazuri, kama ni mabaya, ni akiba yako ya baadaye. Jifunze kutenda mema. Hezekia akamwambia Mungu, kumbuka jinsi ambavyo nimeenenda, kumbuka jinsi ambavyo nimetenda, nilitenda yaliyo mema, nilienenda kwa haki. Kumbuka Mungu, kumbuka, kumbuka nilifanya kwa moyo mkamilifu. Nataka nikwambie Mungu akayakumbuka.
Haleluya,
haleluya, haleluya, haleluya, wana wa Mungu, haleluya.
Ukisoma Isaya 41:21. Nitasoma hapo Isaya 41:21, Biblia inasema hivi: haya leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Haleluya. Nitarudia, nitasoma Isaya 43:26. Isaya 43:26. Mungu anasema, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Haleluya. Kumbe kuna vitu katika maisha lazima umwambie Bwana, lazima umkumbushe Bwana, lazima utoe hoja zinazoeleweka, lazima utoe hoja zenye mashiko. Hakimu hawezi akaipitia hukumu kama una hoja. Haleluya. Lazima uwe na hoja zenye mashiko. Yaani unamtafuta wakili ili akusimamie haki, kesi yako ifanyiwe marejeleo. Lazima uwe na hoja zenye mashiko ili kuiridhisha mahakama kwamba ile kesi lazima ifanyiwe mapitio upya. Haleluya. Biblia inasema eleza. Eleza hoja zako. Eleza hoja zenye nguvu, nikumbushe na tuhojiane. Eleza mambo yako. Eleza nini unataka. Sema nini ambacho unawiwa kusema. Haleluya. Ukipewa nafasi ya kuomba, nataka nikwambie omba kama hutaomba tena. Ukipewa nafasi ya kuja ibadani, kuja ibadani. Ukipewa nafasi ya kusifu, sifu Bwana. Haleluya. Haleluya. Baada ya kusikiliza hoja hizi, Mungu kule mbinguni akamtuma malaika. Sikuwepo. Haleluya. Sikuwepo, lakini nimesoma. Haleluya. Haleluya. Akamtuma malaika kalete faili la Hezekia. Haleluya. Wewe unaitwa John. Ukienda mahakamani kesi imepita, hakimu anafanyaje? Kalete faili la nani? La John. Haleluya. Kalete faili la Hezekia. Malaika akaenda pekua faili la Hezekia likapatikana. Hezekia anasemaje? Hoja yake ya kwanza, hoja ya kwanza Hezekia ni ipi? Anasema kutenda, kuenenda katika kweli. Tunarudi tunachambua maisha ya Hezekia katika ufalme wake ambao alikuwa na watawala wana wa Israeli. Je, alienenda katika kweli? Alitenda sawasawa na neno la Mungu? Alifuata maagizo? Haleluya. Haleluya. Je, alifanya kama vile inavyotakiwa? Haleluya. Namalizia mistari iliyobaki, nilishia wa 5, naanza wa 6. Mstari wa 6 unasema hivi: nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitakulinda mji huu. Jambo hili liwe ishara kwako itokako kwa Bwana ya kuwa Bwana atalitimiza jambo hili alilolisema. Tazama, nitakurudishia nyuma kivuli madaraja 10 ambayo kilishuka juu ya duara ya Ahazi kwa sababu ya jua. Basi jua likarudi madaraja 10 katika hiyo duara ambayo limekwisha kushuka. Haya ndiyo maandiko ya Hezekia mfalme wa Yuda alipokuwa hawezi, naye akapona ugonjwa wake. Haleluya. Tunaangalia kuenenda kweli. Huyu jamaa alifuata neno, alifuata njia za Daudi baba yake. Haleluya. Alitenda sawasawa na Daudi baba yake, hakuliacha neno, alifuata maagizo niliyompa. Je, wewe unafuata maagizo? Haleluya. Je, wewe leo unafuata maagizo wanayokupa kanisani, anayokupa mchungaji wako, wanayokupa wazee wa kanisa, wanayokupa mashemasi? Unafuata maagizo? Ukiambiwa ibadani wahi, unawahi ibadani. Ukiambiwa uje kujitolea, uje ufanye kazi, unakuja au unajali mambo yako? Haleluya. Haleluya. Je, unafuata sawa sawa na neno? Unatenda sawa sawa na neno? Unaenda sawa sawa? Jamaa akamwambia, kaangalia, kilichofuatia ni kuweka tiki. Hoja ya kwanza imepata tiki. Hoja nyingine aliyosema Bwana Hezekia ni ipi? Haleluya. Biblia inasema ukisoma 38 kuanzia ule mstari wa 3, akasema, e Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli.